Sawa? Vitu viko ndani, sawa? Tunapoviondoa kuvipeleka nje, tunaviokoa hatuviokoi? Mtu akitukuta anasema tunaokoa, si ndio? Kwa hiyo kumbe kuokoka ni kutoka wapi? Kwenye hatari, kuingia wapi? Kwenye usalama. Haikutakiwa tubembeleze mtu saa ya kuokoka. Yaani ilitakiwa tukimaliza tu kuhubiri hivi, watu ambao hawajaokoka wakimbie waje kumpokea Yesu. Ambaye hujaokoka ni saa yako. Nimekaribia kumaliza. Sikiliza nikwambie, huyu kijana akajitundika, lakini kabla akaandika karatasi, nadaiwa dukani 3,000 kwa fulani, akaacha. Kwa hiyo maskari walivyokuja wakaenda wakafuatilia ile karatasi, wakamkamata yule mwenye duka. Na hatia gani huyu? Anadai. Kudai ni kosa. Wakasema twende tusaidie upelelezi. Ni kweli, akaenda akatoa upelelezi, lakini ninachotaka ukione, mauti inaweza ikawa imetumwa kwenye nyumba yako. Usalama sio maji, ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu awe kwenye hiyo nyumba. Hapa Mtera kuna mtu aliwahi kujinyonga? Huwa wanajinyonga na huko na rami yote hii wanajinyonga, si asimame barabarani tu. Hiyo ni laana ya mauti imekamata wengi. Unaona pito gumu kama hilo, waliookoka, Biblia inasema upitapo pembeni mwa maji au katikati ya maji mengi.
Katikati.
Biblia inasema upitapo pembeni mwa moto au upitapo katika moto,
Katika moto.
utakuunguza.
Hapana.
Unajua siri ni nini? Hata wakati mwingine wahubiri wa Injili hapo unaweza ukanikuta nimejaa nguvu, ninamhubiri Yesu, kumbe nina pito ninalopitia kama moto. Lakini raha ya wokovu ni kwamba upitapo katikati ya maji hayata kugarikisha wewe, hayatakugarikisha, hayatakugarikisha, hayatakugarikisha. Hautazama, hautazama. Kwa nini usizame? Bwana yupo pamoja na mimi, yupo pamoja na wewe. Inuka useme amina, simama useme amina. Bwana akusimamie, Bwana akutangulie, Bwana akutokee wakati wa magumu yako. Umuone yeye, umuone Yesu. Yesu akutokee hata wakati wa mazito, yeye atayaona, yeye atayaondoa. Haleluya! Sema amina kubwa, vigelegele na kelele, vigelegele na kelele kwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, asiyeshindwa. Yeye anasema upitapo katika maji usiogope. Wachungaji wenzangu, najua mapito mlionayo. Wakati mwingine kwenye huduma toka 2009 nimeanza kukana kanisa mpaka leo naelewa wakati mwingine tunapita pagumu, lakini Bwana anasema kwenye yale mambo tunayoshirikiana naye, hili eneo la pili la perseverance, la uvumilivu, yeye atakuwa pamoja na wewe. Acha kuogopa mapito, acha kukimbia wito, acha kusema wito umeisha. Huwa wito hauishi, huwa wito hauishi, huwa wito hauishi. Hata ukilala.
Njaa, kaa chini, mwambie Yesu, nimelala njaa. Lakini mashujaa hasemi nimelala njaa, anamwambia Bwana, nipo kwenye maombi. Wakati unga haupo, ukienda unamwambia vipi, unga upo? Anasema ndio upo, kumbe hana hata mia. Wakati mwingine tunapita mapito hayo, lakini niwaambie, Bwana amesema atakuwa pamoja na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, hata kama washirika wakukatae, wageuke wote, ubaki na mama. Acha kuogopa, yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe. Semeni amina kanisa, semeni amina, semeni amina. Raha ya wokovu, raha ya Yesu, raha ya yaliyomo kwenye wokovu. Hayo ndiyo raha, hiyo ndiyo raha, raha ya utumishi, raha ya uteule. Haleluya, haleluya! Sema amina, sema amina, sema amina kwa jina la Yesu. Jambo la mwisho tunaloshirikiana na Mungu wetu ni ibada. La kwanza, utakaso. Ametutenga kwa chombo chake, na sisi tunajitenga na dunia. La pili, amesema endelea mbele, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Manake usipoendelea mbele anakuacha. Msikie vizuri sana. Wokovu wakati mwingine ni mapito. Ndio maana ukiita mtu kuokoka, kwa sababu hajajua faida, anafikiri unataka badilisha dini. Hata ukibadilisha dini bila kuokoka haitakusaidia. Wokovu ni raha. Raha yake ni kwamba sio kwamba hatuna mapito, lakini katika mapito Bwana yuko pamoja na sisi. Hiyo ndiyo raha. Ninakubaliana na aliyesema wokovu ni tambarare. Kwa namna nyingine alimaanisha ya kwamba hata katika magumu yupo ambaye tunatembea naye, yale magumu anayaacha ili mambo mawili yatokee. La kwanza, ukomae. Mimi.